Kuone kule. Wapungie mkono. Umefanya kazi kubwa.
Wanafunzi, makofi kwa diwani wetu. Mheshimiwa diwani.
Ninaamua nimpongeze kwa sababu Mheshimiwa diwani ni aina ya madiwani tofauti kabisa ambao mimi nimewahi kuwaona. Yeye ni mtumishi wa wananchi. Alipoamua kutoa chake kwa ajili ya wananchi, ni mapenzi ya dhati aliyoyaonyesha yeye mwenyewe kwa wananchi ambao walimtuma katika nafasi aliyonayo. Ninakupongeza sana kama waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, na ninawaelekeza mkoa kumpatia cheti cha sifa kwa kazi hii nzuri aliyofanya. Thamani ya ardhi ya Arusha inaeleweka. Angeliamua ardhi hii yote kuuza, angeamua kufanya lolote, lakini kaamua ardhi hii kuitoa kwa ajili ya wananchi wa eneo lake, eneo hili la Kiutu. Ninawaomba wawakilishi wa wananchi wengine, madiwani kote nchini, kuiga mfano mzuri wa mheshimiwa diwani wa kata hii. Kata gani? Kiutu. Kata hii ya Kiutu aliyofanya kwa wananchi wake alipoamua kutoa zaidi ya square mita 6,000, elfu ngapi? 6,400, akazitoa bure kwa ajili ya wananchi wake kujenga shule itakayokwenda kuwahudumia wananchi wa eneo lote hili, si watoto wake peke yake, wananchi wa eneo lote hili. Tumpigie makofi mengi mengine. Kwa hiyo ninawaelekeza mkoa kumwandikia ile hati ya sifa ya kumshukuru kwa utendaji alioufanya kwa wananchi wake. Na si vibaya mkawa na pengine mnapokuwa mnafunga mwaka, basi mkawa na utaratibu wa kutoa tuzo ambazo tuzo zinazokwenda moja kwa moja kwa watumishi waliofanya vizuri kuwahudumia wananchi, kwa watumishi waliokaa vizuri na wananchi. Hii ndio namna pekee ya kutoa motisha, kwa sababu hatuwezi kumpa hela yoyote akaridhika. Fedha haitasaidia, fedha haitasaidia hata kidogo. Lakini tukimpa hati ya sifa ya kumshukuru kwa utendaji wake, hiyo pekee yeye itamnufaisha sana, kwa sababu hati ile itabaki milele na milele. Tumpigie makofi mengi sana. Na kwa kazi hii kubwa ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Diwani amefanya na uongozi wa wilaya umefanya, nimepita kwenda kukagua na nimeambiwa watoto hapa walikuwa wakisafiri kilomita 15 mpaka 20 kufuata elimu. Mkajiongeza halmashauri ya wilaya, mkajiongeza, mkaona sasa mjenge shule karibu na wananchi. Serikali imetumia takriban kwa mradi huu ni milioni 871, 871 milioni. Fedha zilizotoka serikali kuu, lakini zipo fedha ambazo zinatokana na mapato ya ndani ya halmashauri ya wilaya. Kazi hii ni nzuri na nimeambiwa wananchi mnajitolea wenyewe kufanya kazi hapa. Nawapongeza, jipigieni makofi mengi kabisa. Nawapongeza sana. Taifa letu haliwezi kuendelea kama wapo miongoni mwetu tutabaki nyuma, tutaiachia serikali ifanye peke yake. Si kweli, si kwa taifa changa la namna hii. Tunayo mataifa yalipata uhuru miaka 200 iliyopita, lakini bado na wao wanahimiza kwa wananchi kuchangia katika miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa hiyo niwaombe kwa kazi nzuri ambayo mmeianza ninyi wenyewe wananchi wa eneo hili la Kiutu, kwa kazi nzuri ambayo Mheshimiwa Diwani na viongozi wa serikali wamefanya hapa, ninawaomba endeleeni. Masuala ya maendeleo ni ya kila mmoja wetu, tusiachie serikali peke yake. Nawapongeza sana. Nampongeza mkuu wa mkoa kwa kuendelea kuwaunganisha. Sote tuzungumze lugha moja, maendeleo kwa ajili ya wananchi. Hakuna lugha nyingine, ni maendeleo kwa ajili ya nani? Wananchi. Na kwa kazi hii ambayo Mheshimiwa Diwani mmeianza, kwa kazi hii ambayo mkoa mmeianza, na sisi TAMISEMI tutaweka mkono wetu kwenye ujenzi wa jengo hili, jengo lililobaki, kwa sababu nimeambiwa hapa na mkurugenzi na mkuu wa wilaya kwamba kwa idadi ya wanafunzi mnategemea pengine kwa mwakani kupokea wanafunzi zaidi ya 500. 500 na ngapi? 555. Hawa walioko 400. Lakini mwakani mnategemea kupata wanafunzi wapya 550 pengine. Sasa kwa majengo haya yaliyoko 8 yamekwisha jaa. Maana yake Uhitaji wa majengo mengine 8 ni lazima ufanyike kwa haraka bila kuchelewa. Sasa namwagiza Katibu Mkuu TAMISEMI na mkurugenzi wa elimu, ninapomaliza ziara yangu hii, basi mkurugenzi wa elimu aje na timu yake wafanye ukaguzi, tuone thamani ya ujenzi wa majengo yaliyobaki, ili sasa mzigo huo TAMISEMI tuweze kumwomba Mheshimiwa Rais aridhie tulete fedha. Hatuna changamoto ya fedha TAMISEMI, hatuna, hasa inapokuja miradi ya maendeleo, ujenzi wa shule, ujenzi wa zahanati, ujenzi wa vituo vya afya, hatuna changamoto ya fedha, Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo eneo hili tutalichukua na kwenda kulifanyia kazi kama ambavyo Mheshimiwa Diwani kakae tu, kama ambavyo tayari ninyi mmeanza. Nawapongeza sana, jipigieni makofi mengi sana. Mheshimiwa RC, kama ambavyo nimetangulia kusema, jengo lililobaki sasa, mkurugenzi wa elimu na timu yake watakuja ili kuweza kuona thamani ya jengo hili, alafu tuweze kumuomba Mheshimiwa Rais aridhie tulete fedha ya kuongeza majengo yaliyobaki ili watoto wetu waweze kuhudumiwa na jengo ambalo tutajenga hapa.